Wa Umoja TV, karibu tuangazie habari na matukio mbalimbali yaliyojiri kwa siku nzima ya leo, kitaifa, kimataifa na michezo. Mimi ni Rebecca Mkisi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo Novemba 23 amewaapisha mabalozi walioteuliwa kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali, ambapo hafla hiyo imefanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Taarifa ya Esau Godwin inafafanua zaidi.
Mabalozi hao ni Balozi Meja Jenerali Anselm Shigongo Bahati, balozi wa Tanzania nchini Misri, Balozi Mohamed Abdalla Mtonga kuwa balozi wa Tanzania nchini Abu Dhabi, Balozi Justus Abuku Nyamanga kuwa balozi wa Tanzania nchini Belgiji, Balozi Al Jabil Mwadini kuwa balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia na Balozi Daktari Jili Alibariki Maleko kuwa balozi wa Tanzania nchini Burundi.
Kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Justus Abuku Nyamanga ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma.
Najua mengi yamezungumzwa, kwa hiyo nisingependa sana kuzungumza. Na mimi nawapongeza, lakini nawapongeza hasa kwa kuwa mabalozi wa kwanza kuapishwa hapa Dodoma. Kwa hiyo matokeo ya kazi zenu yatakayokuwa yanatokea kule ni lazima ya reflect na makao mapya ya nchi yetu. Kwa hiyo hongereni sana, nendeni mkachape kazi na Mungu awajalie. Mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Ninawatakia mafanikio mema.
Naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasihi mabalozi hao walioapishwa kuiwakilisha Tanzania kwa kuzingatia maadili na kuepuka matumizi mabaya ya fedha katika mataifa wanayokwenda.
Jukumu kubwa mlilonalo, kwanza kuimarisha mahusiano ya nchi yetu na nchi mnazokwenda kufanyia kazi, kuimarisha diplomasia yetu na kuhakikisha kwamba mahusiano haya yanaendelezwa. Na kwenye nchi mnazokwenda tunayo historia mzuri ya kuwa na mahusiano mazuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo mnalo jukumu kubwa la kwenda kusimamia diplomasia hiyo ili tuendelee kupata fursa ya kuimarisha yale yote ambayo tunahitaji. Waheshimiwa balozi, ndeni kwenye nchi ambazo mnazokwenda, mtambue kwamba Tanzania ina interest kwenye nchi hizo. Nyie wote mnajua matakwa ya serikali yetu sasa ambayo Mheshimiwa Rais amebainisha wazi. Moja ni kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wetu wa ndani kwa kutumia viwanda. Mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu inaimarika kiuchumi kwa kusimamia maeneo yote yaliyoko kwenye maeneo yenu au fursa zilizoko kwenye nchi mnakokwenda zitakazosaidia kuimarisha uchumi wetu.
Esau Godwin, Umoja TV.
Asante sana Esau Godwin. Naye msemaji wa jeshi la polisi SACP David Misime amesema kuwa jeshi la polisi limehamia rasmi jijini Dodoma na kuongeza kuwa uhalifu umepungua na hali ya usalama iko vizuri kwa sasa. Akizungumza na waandishi wa habari, SACP David Misime amesema jeshi hilo limejipanga kikamilifu kusimamia usalama katika kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu.
Jeshi la Polisi Tanzania imeshahamia rasmi makao makuu ya nchi kwa maana ya Dodoma au kwenye jiji la Dodoma. Na napenda pia kuwajulisha kwamba hali ya usalama katika nchi yetu ni shwari, hali ni ya amani na ya utulivu, na matukio makubwa ya kiuhalifu yanaendelea kudhibitiwa, kwani hadi sasa Matukio makubwa ya uhalifu yameweza kushuka au kupunguzwa kwa asilimia 24.9, lakini pia yale ya kutumia silaha yamepungua kwa asilimia 54.2 na ya usalama barabarani yamepungua kwa asilimia 69.4. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yanatokana na jitihada kubwa za jeshi la polisi kuweka mikakati iliyo salama, mikakati ya nguvu, mikakati yenye kuleta matokeo chanya ambayo yamewezesha kufanya matukio hayo kupungua kwa kiasi hicho. Lakini pia kuna operation mbalimbali zinaendelea katika maeneo mbalimbali, mfano kule Kagera, Kigoma, na operation hizo zimeleta mafanikio makubwa ambapo baadhi ya silaha za kivita AK47 zimekamatwa na baadhi ya wahalifu wameuawa katika mapambano na jeshi la polisi au vijana wetu walioko katika hizo operation. Lakini pia kwenye tukio la kule Mtwara, operation inaendelea na inaendelea vizuri na mafanikio yameanza kuonekana, na tunaamini kwamba baada ya muda mfupi basi hao watu watakamatwa. Kama mnavyofahamu pia tarehe 24, yani kesho, utakuwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Pende kuwajulisha kwamba jeshi la polisi limejizatiti, limeweka mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba inasimamia uchaguzi huo ili uweze kuwa wa amani, wenye utulivu na usalama. Na tuhakikisha kwamba kipindi cha kupiga kura, wananchi wanaokwenda kupiga kura wanaenda kupiga kura salama, kura zinahesabiwa salama na matokeo yanatolewa katika hali ya usalama. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu, na kamwe asije akajitokeza mtu akawa chanzo cha kuvunja amani, kwani jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, amesema ndege ya shirika la ndege ya Tanzania ATCL Bombardier Q400 iliyokuwa iwasili nchini hivi karibuni inashikiliwa nchini Canada. Praxeda Mburu ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuapishwa mabalozi jijini Dodoma, Profesa Kabudi amesema ndege hiyo inashikiliwa baada ya kufunguliwa kesi mpya na mkulima aliyeshindwa kesi iliyofunguliwa nchini Afrika ya Kusini.
Tena kwa mara ya tatu ndege ambayo ilikuwa ifike Tanzania imekamatwa Canada na kesi iko mahakamani. Na aliyefanya hivyo, Mheshimiwa Rais, ni mtu yule yule ambaye alikamata ndege yetu Afrika ya Kusini, tukaenda mahakamani tukamshinda, amekata rufaa Mheshimiwa Rais, na wiki iliyopita ameshindwa tena rufaa Afrika ya Kusini. Huyo huyo sasa amekimbilia Canada, amekamata ndege ya Bombardier Q400 ambayo ilikuwa ifike nchini. Na jambo linalosikitisha, ndege kutoka Marekani Dreamliner mbili hazikushikwa, zimefika. Lakini kila ndege inapotakiwa kuondoka Canada tunashangaa hao watu hao matapeli wanajuaje na ndege zinakwenda kukamata.
Profesa Kabudi ameongeza kuwa serikali imekasirishwa na vitendo vya kushikiliwa kwa ndege zake nchini Canada na tayari imekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Canada nchini kuhusu suala hilo. Praxeda Mburu, Umoja TV.
Mikoa mitatu haitashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika siku ya kesho Novemba 24 baada ya wagombea waliopo kupita bila kupingwa. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Tupate taarifa zaidi.
Sasa kesho, kama kwa ujumla nafahamu kwamba chaguzi hizi zitaendelea mikoa yote Tanzania bara isipokuwa mikoa mitatu ambao wagombea wa vyama mbalimbali wamepita bila kupingwa, ambao mikoa hiyo ni mkoa wa Tanga, mkoa wa Katavi na mkoa wa Ruvuma. Mikoa hii mitatu maeneo yake yote ya uchaguzi yale ya vitongoji, mitaa na vijiji, wagombea wake kutoka katika vyama mbalimbali vya siasa hao walipita bila kupingwa. Lakini mikoa mingine itaendelea kushiriki chaguzi katika maeneo yale yote ambao wagombea wanaendelea kupambana. Na nishukuru sana katika kampeni hizi niliona watu maeneo mbalimbali wa vyama tofauti wakishiriki vizuri katika kampeni.
Nimeona maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Kilimanjaro, maeneo ya Morogoro, maeneo ya Kagera, mikoa mbalimbali. Nimeona watu wakijitokeza katika kampeni wakinadi sera zao, na hili ndio demokrasia yetu tunayohitaji. Na mwisho wa siku sasa, kesho wananchi wanaenda kufanya maamuzi sahihi, nani wanayemtaka kutoka chama chochote kile ambacho wao watakuwa na hisia kwamba mtu huyu atamchagua na ataweza kuwasaidia.
Asante kwa kuendelea kufuatilia habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Umoja TV. Lakini kabla hatujaenda kuangazia yaliyojiri katika upande wa mataifa mbalimbali, nikukumbushe kuendelea kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Umoja TV. Vile vile usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na sasa tuungane naye Esau Godwin kwa mkusanyiko habari za mataifa mbalimbali.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetangaza kuwa limewasaidia maelfu ya wakimbizi wanaoishi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kurejea nyumbani kwao nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Msemaji wa shirika hilo Babar Baloch amesema kuwa zoezi hilo la kurejea kwa hiari kwa mara ya kwanza kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa zaidi ya wakimbizi 172,000 ambao walilazimika kukimbia Jamhuri ya Afrika ya Kati tangu mwaka 2013 lilifanyika Alhamisi iliyopita katika mkoa wa Ubangi Kusini nchini DRC na kuendelea na safari yao kwa boti hadi mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika Kati, Bangui. Wengi wa wakimbizi hao wameishi nchini DRC kwa miaka mingi baada ya machafuko nchini Afrika Kati kuwalazimu kukimbia na kusaka hifadhi nchi jirani. Jamhuri ya Afrika Kati ambayo ni miongoni mwa nchi maskini zaidi duniani ilitumbukia katika mgogoro wa kisiasa mwaka 2013 baada ya kuondolewa madarakani rais wa zamani wa nchi hiyo Francois Bozize kufuatia hujuma ya waasi wa Seleka. Idadi kubwa ya Waislamu wameuawa kwa umati wa wengi kulazimika kuwa wakimbizi kufuatia hujuma za genge hilo la Antibaraka. Kwingineko, Wizara ya Afya ya Yemen jana usiku ilitoa tangazo rasmi na kusema kuwa Wayemen wasiopungua 71,000 wamefariki dunia baada ya kukosa matibabu kutokana na Saudi Arabia kufunga njia zote za kuingia na kutoka Yemen. Katika tangazo lake hilo, Wizara ya Afya ya Yemen imesema tangu Saudi Arabia na kundi lake walipoanzisha mashambulizi ya kivamizi hadi hivi sasa wagonjwa wasiopungua 43,000 wa Yemen wameshafariki dunia kutokana na kushindwa kwenda nje ya nchi hiyo kwa matibabu. Wagonjwa wengine 28,000 wa magonjwa ya saratani na kansa na wamefariki dunia kutokana na kukosa dawa na mahitaji yao ya lazima na tiba. Itakumbukwa kuwa tangu mwezi Machi 2015 hadi hivi sasa Saudi Arabia imefunga njia zote za ardhini, angani na baharini nchini Yemen. Mark Lowcock, katibu mkuu wa Umoja Mataifa na mataifa katika masuala ya kibinadamu, hivi karibuni alisema kuwa Yemen inakabiliwa na janga baya zaidi la kibinadamu katika historia. Mwezi Machi 2015, Saudi Arabia kwa uungaji mkono kamili wa madola ya kibebelu kama vile Marekani, Uingereza na utawala wa Kizayuni wa Israel, na kwa kushirikiana na baadhi ya tawala za Kiarabu kama vile Imarat, ilianzisha mashambulizi ya kila upande dhidi ya Yemen na kuizingira anga, ardhi na bahari ya nchi hiyo ya Kiarabu. Hadi hivi sasa mashambulizi ya kikatili ya Saudi Arabia na kundi lake yameshapelekea makumi ya maelfu ya Waislamu wa Yemen kuuawa na kujeruhiwa, mamilioni ya wengine kuwa wakimbizi. Na huo ndio mwisho wa mkusanyiko wa habari na matukio mbalimbali yaliyojiri kwa siku nzima hii leo kwa upande wa mataifa mbalimbali. Esau Godwin, Umoja TV.
Tuhitimishe kuangazia yaliyojiri katika michezo na tuungane naye Esau Godwin kwa taarifa zaidi.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea hii leo kwa michezo kadhaa kuchezwa kwenye viwanja tofauti tofauti. Katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, timu ya Ruvu Shooting imekubali kichapo cha goli 3 kutoka kwa mnyama timu ya Simba, huku Mbeya City ikikubali kichapo cha goli 1 nyumbani kutoka kwa Singida United, Biashara United na Mtibwa Sugar zikitoka suluhu ya bila kufungana katika uwanja wa Karume Musoma, na Azam imeifunga Mbao FC goli 1-0.
Asante sana Esau Godwin na mkusanyiko wa matukio ya michezo yanahitimisha habari na matukio kwa siku hii ya leo. Mimi ni Rebecca Mkisi, nikutakie usiku mwema.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.